Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua paswadi za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu kutokana na maradhi yake na hali yake inshallah. Napatikana kwa namba 0766 23 33 08. Namba hii ni ya WhatsApp. Ndugu zangu, dawa zinafika sehemu yoyote, nchi yoyote. Pete pia hali kadhalika majini wa pesa inshallah. Ndugu zangu, leo nipo kwenye mbaazi. Huu ni mti wa ajabu sana, kuanzia mizizi, miti, majani, magome, maua mpaka mbegu hadi maganda yake yale. Yana kazi nyingi sana kwenye tiba, isipokuwa ni kwa elimu yake mahususi inshallah. Sasa leo ninakuja kukupa faida moja, japo una faida nyingi sana, kuanzia kwenye mapenzi, mvuto, kukamata mchawi, kumpiga mchawi, kumtibu mtu mwenye kichaa, kumtibu mtu mwenye kiharusi. Unatibu maradhi mengi sana, mashaitani, kila aina ya maradhi, isipokuwa ni kwa elimu na kwa kitaalamu, kutokana na ujio wa mtu atakayekuja kuchukua mti huu kwa shida yako maalum. Inshallah, leo ninakupa faida moja ya kusaidia familia yako, ima mgonjwa wako, kusaidia kuondoa mashaitani, mapepo, vifungo, mikosi ambavyo si vya lazima, ima nuksi, kusafisha. Ndugu zangu, hii ni mujarabu inshallah. Ikiwa una mgonjwa, ima ni familia yako nyumbani kwako, kama ni familia, mfuke huu upike mara moja kwa mwezi. Kama ni mgonjwa, atakiwa mpike mfuke huu kila siku kutwa mara moja inshallah. Allah atamjalia. Andaa dawa zifuatazo inshallah. Andaa majani ya mlimao, andaa majani ya ndimu, andaa majani ya mbuyu, andaa majani ya mkuyu, andaa majani ya mkungu, andaa majani ya kivumbasi, majani ya mkaratusi, majani ya msufi, majani ya tulatula, majani ya kisamvu mpira, majani ya mbaazi huu, kamba za mlangamia, andaa majani ya mnanaa, majani ya mpapai dume, majani ya mpera, majani ya mwembe dodo, majani ya mvuje, majani ya mlemela, ile mti unaotoaga matunda yananing'inia makubwa, mtopetope pori. Kisha andaa chumvi robo, chumvi ya mawe. Ukishapata mkusanyiko wako huu, andaa miatusaila, andaa karafuu maiti, andaa na haltiti. Andaa mchanga wa njia panda saba, andaa mchanga wa wadudu ule ambao wadudu huwa wanasukuma kurudisha nyuma kwenye manjia njia, utakuta wadudu wanasukuma hivi. Kisha andaa kimvuli, ima vimvuli vya familia yako hiyo. Weka kwenye mfuke huu, kwenye chungu hicho ambacho tumeandaa. Kama ni familia, weka chungu kikubwa, ima sufuria kubwa. Kama ni mgonjwa, inshallah weka sufuria la wastani. Weka dawa zako zote hizo, isipokuwa chumvi unaweka mkono mmoja. Ukishaweka humo, tengeneza nyungu yako. Wafushe familia, ima mfushe mgonjwa kutwa mara moja. Baada ya hapo, dawa hizi hizi kama ni mgonjwa unaweza ukazikausha sasa tena kwa njia nyingine, zikawa ni fusho la kumfukiza mgonjwa na kupaka. Yani dawa hizo utakuwa umeziandaa pia tena zichukue tena ziandae zingine ziwe kavu, anakuwa anajipaka na kumfusha kwa mafuta ya nazi ama mafuta ya zaituni original. Ndugu zangu, hii ni njia mujarabu. Kama ni mgonjwa, tengeneza kwa muda wa siku 14, inshallah mgonjwa wako atakaa sawa, atafunguka maradhi nini vyote vitamuondoka, walillahi alhamdu. Ndugu zangu, njia hii inatibu maradhi mengi, inaondoa mambo mengi sana katika mwili wa binadamu. Ndugu zangu, hii nimekupa inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.